Musa alayhi salam akamwambia, ingieni na muweze kuwa mlichukua ardhi hiyo iwe yenu. Wakakataa, wakamwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa na Mungu wako mkapigane katika hiyo ardhi, sisi tuko hapa, mkishinda tutakuja. Nabiullahi Musa akashtuka katika maneno kama haya. Kwa hiyo akamweleza Mola wake kwamba mimi siwezi peke yangu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa alayhi salam, yatihuna fil ardh, kwa maana watapotea katika ardhi. Kwa hiyo wale Bani Israil walipotea katika ardhi katika kipindi hicho, na mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja, maana zimepita zama za Nabii Isa, akawakuta bado wako katika maeneo ya Palestina, na yeye akazaliwa pale pale, lakini kutokana na tarehe na laana hii ilipowapata walipotea katika viwanja hivi vya ardhi ya Sinai ya Misri, kwa sababu walifukuzwa na pale Palestina hawakuingia. Matokeo yake wakakimbia katika nchi mbalimbali za Ulaya, miongoni mwao ni Ujerumani, na kule Ujerumani waliuawa kwa wingi sana. Lakini baada ya mwaka 1948 wakawa wamejikumbuka, kama sisi tunakumbuka maisha yetu ni Mashariki ya Kati.